Dar es Salaam imebahatika. Mahodari wa kuzipamba nyumba wameweka kambi za kudumu kwenye kona zote. Wanaitwa Danube. Ukienda GSM Mall Pugu Road au Mlimani City, hata GSM Mall Msasani karibu na ubalozi wa Marekani utawakuta. Danube ni sehemu pekee hawachukui pesa yako mpaka uitoe. Wamezipanga bei zao. Nenda na yako pia.
Wa vijiji na kata za tarafa ya Loliondo na Sale la kuishukuru serikali juu ya uamuzi uliochukua kuhusiana na mgogoro wa muda mrefu wa pori tengefu la Loliondo. Utangulizi. Mgogoro wa maslahi katika eneo la tarafa ya Loliondo lina umri wa miaka 26 sasa, na chanzo chake ni mwingiliano wa mamlaka, wajibu na mipaka ya kisheria katika serikali za mitaa na serikali kuu. Mamlaka za kisheria na serikali za mitaa kusimamia ardhi za vijiji na kusaini mikataba kwa niaba ya jamii yakiingiliwa na serikali kuu na uwakilishi wa kisiasa katika ngazi ya wilaya wakati wa mchakato wa uwekezaji wa kampuni ya OBC. Kwa wakati wote mgogoro huu, maamuzi mbalimbali yameendelea kufanywa na serikali kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii, wakuu wa wilaya, TANAPA, taasisi zingine za serikali bila ushirikishwaji au wamiliki wa ardhi ambao ni vijiji. Utaratibu huu umekoleza mgogoro baada ya Wizara ya Maliasili na Utalii kuendesha operation mwaka 2009 kwenye ardhi ya vijiji. Aidha, mwaka 2013 serikali kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii imekuwa ikijaribu kutenga kilomita 1500 kwa tamko la Waziri Kagasheki, mnalikumbuka, ardhi ya vijiji kwa kukiuka sheria, taratibu zilizopo bila kushirikisha wananchi kwa ajili ya uhifadhi wa wanyamapori na uwindaji kwa miaka 5 sasa. Kwa miaka 5 sasa mgogoro huu umejikita katika eneo hili linalodhamiria kutengwa. Serikali ya awamu ya tano na ushirikishwaji wa wananchi. Serikali ya awamu ya tano imefanya kazi kubwa kuelewa mgogoro huu chini ya tume ya mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Mrisho Gambo. Katika ziara ya Mheshimiwa Waziri Mkuu ya kikazi katika eneo la Loliondo mwezi Disemba mwaka 2016, alibariki kuongeza nguvu kamati shirikishi iliyokuwa imeundwa na mkuu wa mkoa wa Arusha kwa ajili ya kukusanya maoni ya wahusika wa mgogoro ili kutumika kama msingi wa kutoa mapendekezo ya suluhu yenye tija kwa pande zote. Kamati hii kupitia baraka za Mheshimiwa Waziri Mkuu ilifanya kazi kwa kuzingatia dudu za rejea zilizoandaliwa kwa pamoja na kukidhi ripoti kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, kukabidhi ripoti kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu mwezi Aprili 2017. Kamati hii ya pamoja. Lakini maamuzi ya jana ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, wananchi wa Loliondo wamejenga imani kubwa kwa serikali ya awamu ya tano, hasa kupitia kwa ushirikishwaji wa wananchi katika kutafuta suluhu ya kudumu wa mgogoro huu. Tumefurahishwa sana na hatua zote tulizopitia kutoka kuanzishwa kwa kamati ya pamoja, mikutano, mrejesho na hatimaye mkutano wa pamoja wa kupata uamuzi wa serikali. Sisi viongozi wa vijiji na kata tuliohudhuria katika mkutano wa Mheshimiwa Waziri Mkuu tumefurahishwa, naomba nirudie, tumefurahishwa kusikia serikali ya awamu ya tano kwa kupitia Mheshimiwa Waziri Mkuu imekiri na kutamka mambo matano yafuatayo. Moja ni kwamba ardhi ambayo imekuwa ikiingiliwa na Wizara ya Maliasili na Utalii na wananchi kupigwa ni ardhi ya vijiji vilivyosajiliwa kisheria na kutambuliwa chini ya mamlaka halali za kisheria. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili kwamba operation ambayo iliendeshwa mwezi Agosti ilikiuka uadilifu na kwamba haikuwa agizo rasmi la serikali na hivyo kukosa uhalali wa kisheria. Tatu, kwamba Waziri Mkuu ametambua kwamba sisi wananchi wa Loliondo ni wahifadhi wa jadi na kwamba hakuna mgogoro kati yetu na hifadhi. Na nne, kutambua kwamba utatuzi wa mgogoro wa maslahi kama huu ni kwa kupitia ushirikishwaji mkubwa na wa wadau na kuweka mpango wa pamoja utakaozingatia maslahi ya kila mmoja, maana pande zote zinazohusika na mgogoro. Tano, kwamba serikali itahakikisha itashirikisha wananchi kwa kiwango cha juu katika hatua za kufikia mfumo wa usimamizi wa eneo hili la ardhi ya vijiji lenye mgogoro, kwa maana ya Uamuzi wa jana wa kuunda chombo maalum ya usimamizi ambao utakuwa shirikishi kwa pande zote. Hata hivyo, uamuzi wa serikali kwa chombo maalum hii itakachoundwa ya usimamizi wa ardhi ya vijiji vya mgogoro utakuwa na maswali mengi kuhusu namna utakavyoundwa na jukumu lake katika kusimamia maslahi ambayo kwa sasa yanasimamiwa vizuri kwa uhalali wa kisheria na serikali za vijiji.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.